Haqul ummi fil birri aktharu min haqqi labi, haki ya kufanyiwa wema huyu mama ni zaidi kuliko haki ya kumfanyia wema babako. Msiniangalie kwa jicho kali tukaanza kusema ya kwamba inakuwaje baba haki yake iko chini kuliko mama. Si maneno yangu jamani, mimi nanukuu tu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vipi haki ya mama inatakiwa iwe zaidi kuliko haki ya baba? An Bahz bin Hakim an abihi an jaddihi radhiyallahu anhum qala, kutoka kwa Bahz mtoto wa Hakim, kutoka kwa baba yake, kutoka kwa babu yake, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wao. Qala, amesema, qultu ya Rasulallah, nilisema ewe mtume wa Allah, man abarru, ni nani ambaye anastahiki kufanyiwa wema zaidi? Yani kati ya baba na kati ya mama, ni nani ambaye zaidi anatakiwa afanyiwe wema? Qala, mtume akasema, ummaka, mama yako. Jawabu linakuja hapo, ummaka, mama yako. Qultu thumma man, nikasema kisha nani? Qala ummak, mtume akamwambia mama yako. Qultu thumma man, nikasema kisha nani? Qala ummak, mtume akamwambia mama yako. Nimekuja mara ngapi? Mara tatu, shekhe. Sasa ukiangalia mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwamba mama ana haki tatu mbele ya huyu baba. Kwa hiyo sio maneno yangu bwana, ukasema ya kwamba hapana, sisi wanaume katuweka hadhi ya chini, arrijalu qawwamuna ala nisa. Kwani Mtume hajui hayo? Mtume sallallahu alayhi wasallam anayajua hayo, na Mtume ndiye ambaye aliyesema lau kama nina uwezo wa kuamrisha kiumbe chengine kisujudiwe kinyume na Allah, ningemuamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Mtume anajua uwezo wa mwanamume juu ya mwanamke, lakini hapa mwanamke ametangulia na haki tatu kwanza. Kila anapotaka kujua baada ya hapo ni nani ya Rasulullah, anamwambia ummaka, mama yako, mpaka inakuja mara tatu. Qultu thumma man, nikasema kisha nani? Qala abaka. Hapo Mtume akamwambia ya nne ndiyo baba yako. Thumma alaqraba falaqraba, kisha yule wa karibu zaidi, kisha yule wa karibu zaidi. Maana yake zile haki zimefuatana. Mtoto anatakiwa amfanyie wema zaidi mama yake, lakini haina maana baba asimfanyie wema. Wema watakiwa ufanywe vile vile, kwa sababu baba yako amejituma, amejitoa katika kukusaidia wewe mtoto, mpaka umefika mahala pale kazini unaitwa boss. Baba ameuza nyumba zake, baba kauza mashamba yake, baba kauza mifugo yake, lengo ni kuwapeni maisha yaliyokuwa bora. Ndiyo pale ukasoma elimu iliyokuwa bora, leo umekaa mahala na wewe unaitwa bosi na wanadamu wenzako. Kwa hiyo baba unatakiwa pia umfanyie wema, lakini wema huu usizidi kwa mama, kwa sababu mama, hebu muangalie kwanza yale aliyoyapitia. Miezi 9 mama amekubeba katika tumbo lake. Ukiwa uko ndani ya tumbo lake, mahala popote mama anapokwenda yupo na wewe. Wakati analala mama yuko na wewe, wakati anakula Mama yuko na wewe wakati anavaa, mama yuko na wewe, anasafiri yuko na wewe, anaingia chooni yuko na wewe. Bali wakati mwingine mama anapokaa masaa kadhaa akahisi mtoto wake apigi ndani ya tumbo, anakuwa na wasiwasi kumuuliza mume wake, je, kiko hai hichi kiumbe? Mbona leo sijamsikia akirusha mguu wala mkono? Mume wangu, naomba twende hospitali tukafanye skani, nimwangalie mwanangu yuko hai. Anakujali kabla hata hujatoka duniani. Huyo ni mama. Mama anajua kama wewe una njaa ukiwa ndani ya tumbo. Mama anamwambia mume wake, wallahi mtoto wangu ana njaa, hajakula huyu. Kwa nini? Ni mama mwenyewe yupo na njaa, yule mtoto amekosa chakula, anapiga ngumi kwa wingi na mateke kwa wingi, anamwambia anahitaji chakula ili mtoto aweze kutulia, ana njaa. Huyo ni mama, anayapitia yote hayo. Lakini inafikia mahala wakati ule baba yuko nje hospitalini anahangaika kila aina ya dua, kila aina ya adhkar, kila ya aina ya mtu ambaye anamhisi ni mwema. Ndugu yangu we, mke wangu yuko katika kujifungua, niombee dua mtoto wangu atoke salama. Angalia, baba hajali hata mke wake, anasema mwanangu atoke salama, mwanangu. Na akishasikia tu kule ndani nge nge, asema alhamdulillah, Allah amenipa tunda. Angalia, hamshukuru hata yule mke wake ambaye kamletea yule mtoto. Mama unatakiwa umfanyie wema zaidi kuliko ambaye ni baba leo. Na nikisema hivi tusilaumiane, ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahi, leo uchukue mfano wewe mtoto, chukua bagi ambalo limejaa mawe mfano kilo 3 au kilo 5, libebe mbele hapa ya kifua chako, angaika nalo ndani ya siku moja bila ya kuliweka chini. Hebu angalia ni uzito gani, dhiki gani, shida gani utakayopitia juu ya bagi lile. Lakini leo mtoto kilo 5 wakati mwingine yuko ndani ya tumbo, wallahi mama anahangaika, anapika na yeye, anafua na yeye, anakwenda sokoni na yeye, kila aina ya jambo la kinguvu analifanya yule mama. Alafu leo we mshenzi, mtoto una adabu, unamwambia mzazi wako, lau kama ungechelewa kunizaa ningekuzaa wewe. Hadithi kaipokea Imamu Tirmidhi, utaipata kwa nambari 1897. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 5. Wajhu dalala, niweze kumaliza insha Allah. Muongozo wa dalili katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fil hadithi dalilun, katika hadithi hii niloisoma kuna muongozo na dalili ala taqdimi al-ummi bilbirri ala alwalidain, juu ya kutangulizwa wema juu ya wazazi wawili kwa huyu mama. Hii hadithi ambayo niloisoma inatupa muongozo na dalili ya kwamba ndani ya wazazi wawili anayestahiki kufanyiwa wema zaidi ni yule mama mzazi. Nenda kwenye kitabu Nailul Autar Lishaukani, kitabu nambari 6 ukurasa 388. Nenda kwenye kitabu Subulu Salam Liswanaani, kitabu nambari 2 ukurasa 330.